Kamati ya chama cha soka wilaya Kinondoni KIFA imekutana kwa mara ya kwanza katika ofisi zake zilizopo Mburahati jijini Dar es Salaam kujadili maandalizi ya ligi daraja la tatu na ligi ya wanawake itakayoanza mwezi huu. Mwandishi wetu Oscar Urasa ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika ofisi za KIFA zilizopo katika uwanja wa Mburahati jijini Dar es Salaam ambapo kamati mbalimbali za chama hicho zinakutana kujadili maendeleo ya soka katika wilaya ya Kinondoni. Makamu mwenyekiti wa chama hicho Hamisi Ngedaheka pamoja na katibu Fanuel Ali wanasema wamejipanga kuhakikisha soka la Kinondoni linarejea katika hadhi yake.
Hatuwezi kushindwa kupandisha timu, uwezo tunao, tuna timu zipo nyingi na zina uwezo mkubwa na zitapanda. Sisi hatuna jeuri, ila tuna mipango ya kupandisha timu.
Lengo na madhumuni yetu wana michezo, mpira Kinondoni ukue. Kwa hiyo ushirikishwaji sisi tutawashirikisha na wao, tunaomba watupe ushirikiano wao ili kwa pamoja tuweze kuleta gurudumu la maendeleo la mchezo katika wilaya yetu na tuweze kupata ligi kuu.
Riziki Shawa, Athumani Omari na Chichi Hassan ni wenye viti wa kamati za kuongoza soka la Kinondoni, wanazungumzia mikakati yao.
Kipaumbele ambacho tumewekea sasa katika ligi ambayo ilikuwa inachezwa huko nyuma ilikuwa haina labda zawadi aina yoyote, lakini sasa hivi tumeona kabisa kwamba sasa hivi ligi at least mshindi wa kwanza, wa pili na watatu basi wapate zawadi ili kusudi kuleta hamasa zaidi
kwa vijana ambao wenye uwezo na wenye kipaji. Timu zipo nyingi na timu zinatafuta wachezaji. Bahati nzuri tuna taaluma ya ualimu na tunafahamiana na walimu wengi. Tutajaribu kuongea na walimu waliokuwa timu kubwa zaidi na kuwapeleka vijana wetu.
Mabinti wapo majumbani, mashuleni, tunapita kuhamasisha kujiunga na mpira wa miguu, kwani hivi sasa mpira wa wanawake umekuwa ni ajira katika nchi yetu na baadhi ya nchi za wenzetu.
Zaidi ya vilabu 70 vimejiandikisha kushiriki ligi daraja la tatu na timu 6 zitashiriki ligi ya soka la wanawake wilaya ya Kinondoni, ligi ambazo zimepangwa kuanza mapema Julai 10 mwaka huu.